E bana, klabu ya Boma FC pamoja na Alliance FC zimeshuka daraja kutoka ligi daraja ya kwanza kwenda ligi daraja la pili, ikiwa bado kuna michezo kadhaa imesalia kwenye ligi daraja ya kwanza. Kwa upande wa Boma FC nilikwambia tutaungana hapa na katibu wa Boma FC akitueleza namna ambavyo klabu hii nini kimepelekea kushuka daraja kutokea kule Kyela na mipango yao ikoje. Tayari Boma FC ndio imekwisha poteana au kuna jambo gani ambalo wanalipanga? Sasa katibu wa Boma FC kwenye line, habari za asubuhi katibu.
Ndio, habari salama, habari za kwako?
Salama kabisa, bila shaka umeamka salama na uko mzima wa afya katibu.
Naam, barabara kabisa. Nashukuru sana.
Asante. Kubwa ni kwamba tumeungana na wewe tukiwa tuna kwanza tuwape pole kwa klabu kubwa kabisa Boma FC kushuka daraja kutoka ligi daraja ya kwanza kwenda ligi daraja ya pili. Poleni sana.
Nashukuru, tunashukuru tayari amekwisha tokea. Kikubwa tu ni kujipanga. Sisi kama wanafamilia ya mpira huwa tunaamini juu ya jambo moja kwamba kuteleza sio kuanguka. Kwa tumejikwaa, tumeteleza, basi ni jukumu letu sasa kujipanga ili tuone msimu wa ligi 2021-22 tunauanzaje, hususani kurejea kwenye makali yetu, kwenda tena ligi daraja ya kwanza, hatimaye ndoto zetu kutimia, kuhakikisha tunacheza ligi kuu.
Okay, na kwenye kuteleza hapo bila shaka kuna sababu ambazo zimepelekea nyinyi kuteleza. Sasa timu imeshuka daraja. Kwa upande wako katibu, kwa muda ambao umekaa na klabu, nini ambao kimepelekea hali hii kutokea?
Changamoto kubwa ni mdororo wa kiuchumi. Timu ya Boma inamilikiwa na mzee Gabriel Martin Kipija ambaye pia ndiye mmiliki wa shule zote ambazo zinatumia mwamvuli wa K4. Kwa tunavyozungumzia K4 English Medium and Primary School, K4 Nursery, K4 Secondary School, K4 High School, hizo zote zinamilikiwa na mmiliki ambaye pia ndiye mmiliki wa timu ya Boma. Kwa hiyo katika msimu wa ligi 2019 2020 tulienda vizuri, 2020 2021 tumedorora kidogo, lakini 2018 2019 tulienda vizuri. Msimu wa ligi 2018 19 na 19 20 tulienda vizuri kwa sababu tulikuwa vizuri kifedha, lakini kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanatuunga mkono pia. Lakini sasa baada ya kuingia msimu wa ligi 2021 mambo yamebadilika. Unajua, kwenye sekta binafsi kumeyumba kidogo, jambo ambalo sasa ikawa ni ngumu kuiendesha shule katika mazingira haya, alafu pia kuiendesha timu katika mazingira haya. Kwa kuyumba kwetu, sababu kubwa ya kwanza iliyopelekea kwamba timu iyumbe na tuwe kwenye nafasi hii ambayo tumeishika sasa, kubwa kabisa ni mdororo wa kiuchumi. Unajua hawa vijana wacheza mpira, mpira ndo ajira yao, wanategemea wanavyokuwa wakiitumikia timu basi na timu nayo itimize yale majukumu yao yote ambayo timu inapaswa itimize kwao, ili waweze kutimiza yale majukumu yao ipasavyo, ukizingatia kwao mpira ni ajira. Sasa pale ambapo unashindwa kumtimizia majukumu yake, kumtimizia mahitaji yake, alafu unategemea kupata matokeo uwanjani, inakuwa ni jambo gumu kidogo. Tuna wachezaji wazuri. Msimu wa ligi ulipokuwa unaanza tulisajili wachezaji wazuri wengi ambao wengine wamewahi cheza ligi kuu. Tulikuwa na akina Sadi Kipanga hapa, tuko na akina Gaudens Mwaikimba hapa, tulikuwa na akina Filipo Nyandindi hapa. Hao wachezaji wote ni wachezaji ambao wamecheza ligi kuu, lakini tulikuwa na wachezaji wengine ambao walienda hapa kucheza nchi za nje, wamerudi wakaja kuitumikia Boma. Lakini changamoto kubwa sasa ni namna gani uweze kuwahendo hao wachezaji kuanzia pale wanapokuwa nje ya uwanja na pale wanapoingia ndani ya uwanja, ndio changamoto ambayo imepelekea imetufikisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau mbalimbali wa mpira, tumeona na sisi kwetu Boma sio jambo geni sana, kwa sababu tumeona hata timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kifedha zinamilikiwa na wafanyabiashara wakubwa zinadorora. Kwa hiyo na sisi tumeona kuyumba kwetu ni kwa sababu ya myumbo tu ambao financially tumeupata.
Okay, na Kyela ina wadau wengi sana wakubwa ambao kiuchumi wako vizuri, akiwemo Mheshimiwa Mwakyembe ambaye alikuwa waziri wa mambo ya kimichezo na watu wengi sana. Labda kulifanyika juhudi yoyote ya kupata msaada kutoka kwa hao mabwana na respond ilikuwaje kiasi cha nyinyi kulia uchumi tu uchumi tu mpaka sasa hivi mnashuka daraja?
Mpaka timu umeiona imefika hapa, ni wengi ambao wameisaidia timu katika mazingira mbalimbali. Sisi Boma FC Msimu wa ligi ya daraja la kwanza tunacheza mara ya tatu sasa. Tumecheza msimu wa ligi 18 19, 19 20 na sasa 20 21. Katika kipindi chote cha msimu wa ligi 18 19 akina Harrison Mwakyembe, akina Ali Kinanasi ambaye ndiye mbunge wa sasa, mzee wetu Elius Mwakalinga mstaafu, katibu mkuu ujenzi, na watu wengine wengi akina mzee Songolo wengi wametusaidia mpaka timu imefika hapa. Lakini kama unavyojua, katika kusaidia watu huwa wanachoka, wana majukumu mengi na siku zote huwa hazifanani. Kwa hao wote unaowataja ni watu ambao wametusaidia sana, na sisi kama Boma FC hatuwezi tukabeza mchango wao kwetu. Naamini kabisa hata timu kufika ligi daraja la kwanza, timu kusurvive kwenye msimu daraja la kwanza awamu mbili, yani msimu wa ligi 18 19, 19 20, naamini kabisa ni kwa sababu ya nguvu zao, namna ambavyo walikuwa wanatuwezesha kifedha. Kwa hiyo hao watu wametusaidia sana, lakini kama unavyojua siku hazifanani. Kwa hiyo wamechoka na wao sasa, huwezi ukaanza kumlaumu kwamba kwa nini sasa hivi hanisaidii wakati amekusaidia katika kipindi cha misimu miwili, mitatu, minne mfululizo.
Okay, na mpaka sasa hivi kuna wadau ambao wanasema tayari Boma imekwisha poteana, hawana future njema. Huenda timu ikapoteana kabisa kama ambavyo zimepoteana timu kadhaa ambazo ziliwahi kufanya vizuri, lakini kwa sasa imebakia historia tu. Labda kuna mipango yoyote ya kuifanya timu icheze vizuri ligi daraja ya pili na ikiwezekana irejee ligi daraja ya kwanza, au tunaungana na wadau ambao wanasema Kushnei, Boma imekwisha poteana, hakuna tena jipya kutokea kwenu?
Ni kweli, unajua kila mtu ana mtazamo wake, perception differ kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, lakini sambamba na yale ambayo nimeyataja mwanzoni kwamba yamechangia kuifikisha Boma hapa ilipo, jambo lingine kubwa sana ambalo limeichangia Boma kuifikisha hapa ilipo ni migogoro ambayo inaibuliwa na watu. Ile jambo la kwanza kusema hii timu sio ya mzee Gabriel Martin Kipija, hii timu ya halmashauri. Tunaenda halmashauri, ukienda kwenye nyaraka zao haijawahi miliki timu inaitwa Boma. Ni sawasawa leo hii wewe unakaa eneo linaitwa Mchangani, ukawa umeanzisha timu kwenye ile eneo ambalo linaitwa Mchangani, timu ikafanikiwa ikafika ligi kuu, ukataka uiuze hiyo timu, alafu wananchi wa hilo eneo ambalo linaitwa Mchangani wanaibuka wanasema hii timu ya kwetu kwa sababu inaitwa Mchangani. So ni miongoni mwa migogoro ambayo imechangia timu imefika kwenye nafasi hii hizi mbaya ambazo imefika, hususani hata kwa timu ya Boma. Unajua sisi tunatumia uwanja wa Mwakangale Kyela ambao unapatikana kule Bomani. Wafanyakazi wengi walikuwa wakitoka kazini wanaenda kufanya mazoezi na timu. Jina la Boma likawa linavuma. Kwa hiyo mwisho wa siku migogoro ya kijinga kijinga ndio ambayo imetufikisha hapa. Sasa baada ya kuibuka huo mgogoro, sisi tukawa tumeenda halmashauri kuambia jamani, kuna mgogoro umezuka, mnasema timu ya kwenu na timu inatakiwa isafiri iende Dar es Salaam, basi tunaomba muisafirishe wakati tunaendelea kufuatilia ukweli wa jambo hili. Halmashauri, viongozi wa halmashauri wakatukwepa, wakasema wao hawana timu, wakati tayari migogoro imeshazuka sasa na timu haina uwezo tena wa kuipata pesa kutoka kwa mtu yeyote. Kwa hiyo yule anayesema kwamba timu imepoteana ni mtazamo wake ambao hatuwezi tukapingana na vile ambavyo yeye anawaza, lakini sisi kama Boma FC tunaamini kabisa kwamba kama tulikuwa tumeifanikisha kuipandisha timu kutoka ligi daraja la 4, ndani ya miaka miwili timu imefika ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo hatuwezi tukashindwa tena kuitoa ligi kutoka ligi daraja la pili kuipeleka ligi daraja la kwanza. Ni kweli ligi ni ngumu, ligi haina wadhamini, inamtegemea mwenye timu ndo afanye kila kitu, lakini wachezaji na wao wanamtegemea mwenye timu aweze kuwatimizia mahitaji na majukumu yao muhimu. Sisi kama Boma FC tumeteleza, ndio tunajipanga kuhakikisha msimu wa ligi 2021, 2022 hususani kwa ligi daraja la pili, basi tunafanya yale ambayo tumeyakusudia. Hatimaye msimu wa ligi 2023 24, 2022 2023, basi tunarejea ligi daraja la kwanza. Hatimaye zile ndoto za kuhakikisha Kyela inakuwa na timu ya ligi kuu inatimia kama ilivyotimia kwa timu za EF, timu ya Mbeya Kwanza sasa ambayo na yenyewe inaenda ligi kuu. Naamini kabisa hata kwa Boma pia itatimia kama kwa wenzetu ilivyotimia.
Okay, mawili ya mwisho ni kwamba hapo katikati kuwa kuna taarifa kwamba klabu inauzwa. Na katajwa gharama ya kuuza klabu pia. Labda mchakato huu uliendaje? Na je, kuna sawa eh?
Timu tulitangaza kwamba timu inauzwa.
Changamoto kubwa, unajua nafasi ambayo timu ipo, timu iko nafasi ya mwisho. Juzi tumepata sare, tuna pointi 6-7 sasa hivi. Kwa hiyo mteja yeyote ambaye anakuja kuinunua timu, basi ananunua timu, sio kwamba ananunua timu ambayo iko ligi daraja ya kwanza. Tafsiri yake ananunua timu ambayo iko daraja la pili, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za ligi timu 4 za mwisho zinashuka ligi moja kwa moja. Kwa hiyo tumepitia wakati mgumu kidogo, kwa sababu toka tuanze kuitangaza timu kwamba tunauza ni muda mrefu kidogo, lakini kuna mtu ambaye alikuwa amepatikana, mtu ambaye tulikuwa tumeongea naye, tumekubaliana naye, basi bado biashara haijafanyika, lakini anatusaidia mpaka unaona timu inasafiri, mpaka unaona timu inafanya, imefanikiwa kwenda Dar es Salaam, imefanikiwa kwenda Iringa kucheza mechi juzi, inafanikiwa kusafiri kutoka Kyela hadi Mbeya, jambo ambalo lilikuwa linashindikana. Timu sasa hivi inaenda kwa sababu ya huyo mdau. Sipendi nimweke wazi kwa sasa kwa sababu bado hatujamalizana, bado hatujakaa mezani. Sasa hivi anasaidia tu kama wanavyosaidia watu wengine. Naamini kabisa inshallah ligi ikiisha, basi tutakaa mezani na mambo mengine, na ninyi kama wadau wa michezo mtajuzwa kwamba hii timu sasa itakuwa chini ya maji.
Sawa, na mwisho kabisa ni kwamba wakazi wa Kyela, wakazi wa jiji la Mbeya na maeneo ya jirani ambao muda huu wanakusikiliza na ni wapenzi na mashabiki wa Boma FC, labda katibu, neno lako la uzima ambalo unaweza kutupatia, nikiwemo mimi pia shabiki wa Boma FC, ambalo unaweza kutupatia likawa kama faraja, pamoja na kwamba timu imeshuka daraja kwenda ligi daraja ya pili.
Kwa wapenzi na wadau wa mpira wa miguu mkoa wa Mbeya, ambao wapo mkoa wa Mbeya na wale ambao wako nje ya mkoa wa Mbeya ambapo redio hii inasikika, nitoe rai kwamba mpira ni ajira, lakini mpaka unamuona mchezaji anaitumikia timu anacheza uwanjani, basi jua kuna mahitaji muhimu ambayo huyo mchezaji kapatiwa, katimiziwa. Tumeona sisi kama Boma FC tulikuwa na matarajio makubwa sana msimu wa ligi huu, lakini suddenly yale matarajio yetu yote yameyeyuka. Kubwa kabisa ni kwa sababu ya mdororo wa kiuchumi, hususani swala zima la kifedha. Nitoe rai wadau wa mpira wa miguu mbalimbali, tumeona timu kubwa, timu za kina Simba, timu za kina Yanga, nazo saa nyingine kuendeshwa zinategemea michango ya wadau, michango ya mashabiki, michango ya watu ambao wanatamani hizo timu ziendelee kuwepo. Kwa hiyo tusiishie tu kushabikia mpira mdomoni, kushabikia kwetu mpira basi kuendane na vile ambavyo na sisi tunajitoa pia kuwezesha huo mpira. Tumeona Kyela timu mbalimbali zimekuja kucheza hapa Kyela, na timu zinapokuja kucheza hapa Kyela, hizo timu zinakuja kulala kwenye gesti za watu ambao wana Kyela wanazimiliki, wananunua michele ya Kyela, wananunua vyakula vya Kyela, wananunua mahitaji yote kutoka Kyela. Kwa hiyo biashara huo inakuwa na mzunguko wa fedha kwenye soko huo unaongezeka. Kwa hiyo kutoweka kwa timu ya Boma msimu wa ligi 2021 2022 kwenye ligi daraja la kwanza ni jambo lingine ambalo litapelekea mdororo wa kiuchumi uendelee kukua, kwa sababu kuna baadhi ya vitu muhimu ambavyo sisi kama wilaya na kama wafanyabiashara tutavikosa. Kwa hiyo nitoe rai watu waendelee kuunga mikono mpira wa miguu hususani, waendelee kuchangia.
Sawa, kuna
Tumeona Mbeya Kwanza imeibuka, tuiunge mkono. Tukiwaacha Mbeya Kwanza waende peke yao hawatofika.
Naam.
Naam.
Okay, sawa. Mwenzangu wa Steve Mkenge pia ana swali hapa kabla hujaondoka kwenye line katibu. Karibu. Steve Mkenge.
Naam.
Katibu, cha kwanza umezungumzia swala la migogoro ambayo inaonekana ndani ya klabu ya Boma, na hii ni klabu binafsi. Hiyo migogoro inatoka wapi wakati kama umiliki unaonekana moja kwa moja uko wazi, klabu ya Boma iko chini ya Mzee Gabriel? Sasa hii migogoro ambayo mpaka na nyie mnaingia mpaka timu inaondoka kwenye reli inatokea wapi, wakati tunajua mnapoenda kushiriki mnapeleka na zile nyaraka kwamba hii timu ni labda ni ya ownership, inaongozwa na mtu, ina nini. Sasa hii migogoro mingine inatoka wapi katibu? Tunakuwa tunashindwa kuelewa watu wa Mbeya.
Unajua changamoto kubwa kama ulivyosema, wewe ni mtu wa mpira unafahamu taratibu. Ili timu iweze kushiriki, cha kwanza kabisa kila timu ina katiba yake TFF.
Naam.
Katiba ambayo ilikuwa imepitishwa na Baraza la Michezo Tanzania BMT.
Naam.
Kwenye ile katiba imeeleza wazi kabisa kwamba timu ya Boma inamilikiwa na nani.
Ndio.
Imeeleza kwamba timu ya Boma inamilikiwa na Kyela Education Improvement Foundation.
ambao kwa kifupi inaitwa KEIFO.
Naam.
Na mmiliki wa timu ya KEIFO, mmiliki wa taasisi za KEIFO anaitwa Gabriel Martin Kipija. Kwa hiyo automatically mmiliki wa timu anajulikana ni Martin Gabriel Kipija.
Naam.
Lakini sasa kwa sababu mzee Martin Gabriel Kipija ni mtu ambaye anajihusisha na siasa wakati mwingine, na wale washindani wake kuona kwamba uwepo wa timu ya Boma unaweza kumnufaisha yeye kisiasa, basi wale watu wote ambao wako against na yeye kisiasa, basi ndio anaibua hizo hoja za ovyo ovyo.
Okay.
Kwa hiyo migogoro, chimbuko la migogoro limeanzia hapo, lakini unajua government works on papers.
Yeah.
Sisi tunasema timu ya kwetu kwa sababu we have the document, na document zinathibitisha kwamba timu za kwetu.
Yes.
Wale wengine ambao wanaongea timu ya kwao, timu ya kwao, they have no document, hawana evidence zaidi zaidi kukaa tu na kupiga kelele. Kwa hiyo chimbuko la migogoro ni hiyo, ni watu tu ambao unajua licha ya kwamba timu ipo Kyela, lakini si kila mtu ambaye anapenda Boma iwepo, si kila mtu ambaye ni mpenzi wa michezo. Kwa hiyo chimbuko la migogoro kubwa limeanzia hapo, lakini tumelisettle, limeisha. Ni jaribu tu ambalo lilikuwa limepita wakati tayari tuko safarini, kwa hiyo halijatuzuia sisi kuendelea na safari.
Asante sana katibu, tunashukuru kwa muda wako. Nadhani umeeleweka. Sisi tuwatakie maandalizi mema kwenye kuifanya timu irejee tena. Tusingependa kuiona Boma FC ikipoteana kabisa kabisa.
Nashukuru sana, nashukuru sana, lakini na ninyi kama waandishi wa habari basi tunaomba muendelee kutoa elimu, muendelee kutoa hamasa ili watu licha ya kwamba tu wanazishabikia hizi timu, lakini wao wanaziunga mkono pia kifedha.
Asante sana katibu.
Lakini zaidi zaidi wao wanajitokeza uwanjani kwenda kuzishuhudia hizi timu zinavyocheza.